ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika mwendelezo wa somo la usulul fiqhi, tukisoma kitabu hiki kinachoitwa Imta'ul Uquli bi Rawdatil Usuli, juzu ya kwanza, taalifu Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi, utunzi wa Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi, al-ustadhu bi kulliyati sharia wal lughati al-arabiyya birriyadhi. Huyu ni mwalimu katika kitivu cha sheria na lugha ya Kiarabu katika chuo kikuu cha Riyadh. Na leo tutazungumzia mambo muhimu yanayohusiana na taarifu ya neno usulul fiqhi. Na tunaposema taarifu tunakusudia kielelezo. Kwa hiyo tutazame kielelezo cha usulul fiqhi, neno usulul fiqhi. Taarifuhu bil maana al-idhafi, kielelezo chake neno hili kwa maana ya mwegemezo. Tukianza na neno al-usul, jamu aslu, ni wingi wa neno aslu. Yani aslu ni mufrad, ukisema usul ni jamu. Wa huwa fi lugha, nalo neno hili katika lugha lina maana ya al-asasu. Ukisema al-usul maana yake kilugha al-asasu, ikiwa na maana ya msingi. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawazuoni wa usulul fiqhi, unaposema neno al-usul, wao wanasema ma lahu far'un, ni kitu chenye tawi. Kwa mfano, kitu chenye tawi kinachokusudiwa hapa ni shina, maana lile shina juu yake kuna matawi. Kwa hiyo unapotamka neno usul, kwa makubaliano ya wanawazuoni wa usulul fiqhi, wao wanasema ma lahu far'un, ni kitu chenye tawi. Kama ni mti, basi jua kwamba kuna muundi, ambapo huu muundi ndio tunasema ni usul, muunganiko pamoja na shina pamoja na mizizi. Lakini sasa yale matawi ndio tunasema far'u. Na mfano huu tunapouleta kwenye jengo, ule msingi tutasema aslu, na lile boma tutasema far'u. Walfiqhu lughatan, na neno fiqhi katika lugha maana yake alfahamu, ni kufahamu. Ukisikia fiqhi katika lugha jua kwamba maana yake alfahamu ni kufahamu. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawazuoni wa usulul fiqhi, neno fiqhi maana yake maarifatu ahkami llahi fi af'ali lmukallafin, ni kuzijua hukumu za Allah tabaraka wa taala katika matendo ya mukallafin. Yani hawa mukallafin Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea sheria. Maana wewe unapokuwa mukallafu umefikia balighi, basi kuna mambo ambayo unalazimika kuyafanya na kuna mengine ambayo unalazimika kuyaacha.
Kwa hiyo wanawazuoni wa usulul fiqhi wanasema neno fiqhi maarifatu ahkami llahi ta'ala fi ahkami almukallafin, ni kuzijua hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo ya mukallafin, wale waliobalighi. Kalhili, kama uhalali, walhurmat, na uharamu, wasihati, na kusihi kwa mambo, walfasadi, na kuharibika kwa mambo, wanahawiha, na mfano wake. Taarifuhu bilmaana allaqabi, tutazame kielelezo cha neno usulul fiqhi kwa maana ya laqab. Wanawazuoni wanasema huwa adillatul fiqhi alijmaliya. Tunaposema usulul fiqhi bimaana laqabi, kinachokusudiwa hapa nazo ni dalili za fiqhi za kiujumla. Nahau, mfano, kullu amrin yaqtadhi alwujub, kila amri inahukumilia wajibu. Kwa nini wanasema huwa adillatul fiqhi alijmaliya, nazo ni dalili za fiqhi za kiujumla? Kwa sababu kwenye amri pana mambo mengi. Kuna amri ya sala, kuna amri ya zaka, kuna amri ya hija, kuna amri ya funga. Sasa ukizijumlisha amri zote hizi ndio unapata kullu amri yaqtadhi alwujub, kila amri inahukumilia wajibu. Ndio maana zikaitwa huwa adillatul fiqhi alijmaliya, ni dalili za fiqhi za kiujumla. Kwa sisi tunaposoma kullu amri yaqtadhi alwujub, kila amri inahukumilia wajibu, basi amri yoyote tukiiona, iwe ni kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au inatoka ndani ya Qur'ani, basi tunajua kwamba hukumu yake amri hii ni wajibu. Lakini wanawazuoni wa usulul fiqhi katika kanuni nyingine wakasema illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub, isipokuwa litakapokuja jambo litakaloiondosha hiyo amri kutoka kwenye wajibu, itakuwa sio amri ya wajibu tena, kwani itakuwa imepondolewa. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwambia yule kijana Abdullah, samillah, mtaje Mwenyezi Mungu unapotaka kula, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, na kula kile kilichoko mbele yako. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia fi'lu la amri, kitendo cha kuamrisha. Je, amri hii kwa Abdullah ambaye ni mtoto mdogo hajafikia balighi inahukumilia wajibu? Hapana, amri hii haihukumilii wajibu, kwa sababu hukumu za kisheria mutaalliqatu bi af'ali almukallafin, zimefungamana na matendo ya mukallafin. Kwa hiyo amri hii kwa huyu mtoto inakuwa sio amri ya wajibu, ni amri ya sunna, amri ya kumfundisha ili azoee adabu njema. Na kilichopondoa kwa sababu huyu mtoto hakuwa balighi. Sasa ule ukosekanaji wa kuwa kwake balighi ndio umeipondoa hiyo amri kuwa katika wajibu. Tutazame haqiqatul hukmi wa aqsamuhu, ukweli wa hukmu na vigawanyo vyake. Hukumu ina ukweli wake, ina vigawanyo vyake pia. Yanqasimu alhukmu shar'iyyu ila qismain, hukumu ya kisheria inagawanyika kwenda katika vigawanyo viwili. Taklifiyu wa wadhi'iyu, inagawanyika kwenda katika hukumu taklifi, lakini pia kuna hukumu alwadhi'i, na tutaziona huku mbele hukumu taklifi ni hukumu gani, hukumu alwadhi'i ni hukumu gani. Taarifu alhukmi taklifi, kielelezo cha hukumu ambayo ni taklifiyu. Wanawazuoni wa usulul fiqhi wanasema huwa khitabu shar'i, nayo ni khitabu ya sheria iliyokuja kwenye Qur'ani au kwenye Sunna, almutaalliqu bi af'ali almukallafin, iliyofungamana na matendo ya mukallafin, bil iqtidai au at-takhayyir, sheria ambayo au khitabu ambayo imekuja kuleta kuamrisha au kukataza au kukhiarisha. Kwa hiyo tunaposema alhukmu taklifiyu, tunachokikusudia hapa khitabu shar'i, Ni khitabu ya sheria almutaalliqu bi af'ali almukallafin, iliyofungamana na matendo ya mukallafin, bil iqtidai, iliyokuja kwa sura ya kuamrisha au kukataza au takhairi au kukhiarisha baina ya kufanya na kuacha. Tutazame aksamul hukmi taklifi, vigawanyo vya hukumu at-taklifi. Pia hukumu taklifi nayo imegawanyika. Yanqasimu alhukmu taklifiyu ila khamsati aqsam. Hukumu taklifi inagawanyika kwenda katika mafungu matano. Wahia, nayo hayo mafungu matano, alwajibu, fungu la kwanza ni wajib, na tutaona huko wajibu ni nini. Walmandubu, na fungu la pili ni mandubu, tutaona huko pia mandubu ni kitu gani. Walharam, na haram, walmakruhu, na makruhu, walmubahu, na mubah. Vyote hivi tu vimefafanuliwa huko mbele, endelea kufuatilia tu ili uweze kufahamu. Wa wajhu alhasru fi hadhihi alaqsam, na sababu ya kudhibiti katika vigawanyo hivi, anna kalimata iqtidha, kwamba hili neno lililokuja hapa iqtidha, yani huwa khitabu shar'i almutaalliq bi af'ali almukallafina bil iqtidha. Neno lililokuja hapa tukasema al-iqtidha, maanaha, maana yake at-talabu, ni takwa la wewe kufanya au kuacha. Fa in kana talabu lilfi'li jaziman, ikiwa takwa lenyewe linakutaka wewe mukallafu ufanye tendo kwa njia ya mkato, fahuwa alwajibu, basi hiyo hukumu itakuwa ni wajibu. Wa in kana ghairu jazim, na ikiwa takwa lenyewe linakutaka wewe mukallafu ufanye tendo kwa njia isiyokuwa ya mkato, fahuwa almandubu, basi jambo hilo litakuwa ni mandubu, ni sunna. Wa in kana talabu litarki jaziman, na ikiwa takwa lenyewe linakutaka wewe ufanye uache tendo kwa njia ya mkato, fahuwa alharam, basi jambo hilo ni haramu, wewe mukallafu unatakiwa uliache. Wa in kana ghairu jazim, na ikiwa takwa lenyewe ambalo limekuja kwenye Qur'ani au kwenye Sunna linakutaka wewe uache jambo kwa njia isiyokuwa ya mkato, fahuwa almakruhu, basi jambo hilo itakuwa ni makruhu. Wa in kana alkhitabu litakhair, na ikiwa khitabu yenyewe kwenye Qur'ani au kwenye Sunna imekuja kukukhiarisha baina alfi'li watarki, baina ya kufanya na kuacha, fahuwa almubahu, basi hiyo hukumu yake itakuwa ni mubah. Tutazame alwajibu, neno hili alwajibu, na hapo ndipo tutakapokomea kwa sababu ya kuchelea darsa kuwa ndefu, kuwachosha wafuatiliaji. Alwajibu, hili neno taarifu kielelezo chake katika lugha tunasema huwa lughatul lazim. Neno hilo ni lugha ya kitu chenye kulazimu. Kama yutlaqu ala saqiti, kama neno hili hupata likatumiwa juu ya chenye kuporomoka. Ukisema alwajibu maana yake allazimu, au unaweza ukasema asaqitu kilugha. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawazuoni wa usulul fiqhi, wao wanasema huwa ma tawaada biliqabi ala tarkihi. Alwajibu nalo ni jambo ambalo limewekewa adhabu juu ya kuliacha. Kwa mfano swala, ukiacha utaandikiwa adhabu, utaandikiwa dhambi na utaadhibiwa. Umeacha kutoa zaka na una uwezo, utaandikiwa madhambi na utaadhibiwa. Kwa hiyo huwa matawaada biliqabi ala tarkihi, ni ile jambo ambalo limekemewa kwa adhabu juu ya kuliacha. Waqila, na imesemwa taarifu nyingine, huwa ma yudhammu tarikuhu shar'an, alwajibu nalo ni jambo ambalo analaumiwa na sheria mwenye kuliacha. Wa hadha huwa almukhtaru, na hii taarifu ya mwisho ndiyo taarifu iliyochaguliwa, lisalamatihi min al-i'tiradh, kwa kule kusalimika kwake kutokana na kugongana. Wa mithalu alwajib, na mfano wa wajibu, as-salawatu al-khamsu, ni swala tano, wa saumu Ramadhani, na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo swala tano ni wajibu, saumu ya Ramadhani pia ni wajibu. Hal min farqi baina alfardhi walwajib, je, kuna tofauti kati ya neno faradhi na neno wajibu? Ikhtalafa alulamau fi hadha, Wamehitalafiana wanawachuoni katika hili. Fadhahaba Shafi'iyu, akaenda zake al-Imamu Shafi'i katika fatwa, wa Ahmadu fi ihda riwayataini, na Imamu Ahmad katika moja ya riwaya mbili, ila annahu, katika kusema kuwa la farqa baina alfardhi walwajib, hakuna tofauti baina ya neno faradhi na neno wajibu. Lianna taarifahuma wahid, kwa kuwa taarifu zake ni moja tu. Namna ilivyoarifishwa neno wajibu ndivyo lilivyoarifishwa neno faradhi. Kwa hiyo al-Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad katika moja ya riwaya yake akasema hakuna tofauti. Wa dhahaba Abu Hanifa, na akaenda al-Imamu Abu Hanifa, wa Ahmadu fi riwayati al-ukhra, na Imamu Ahmad katika riwaya nyingine, ila annahuma muftariqani, katika kusema kwamba maneno hayo mawili faradhi na wajibu ni vitu vyenye kutofautiana. Wa anna alfaradha akidu min alwajib, na wakasema faradhi ina nguvu zaidi kuliko wajibu. Wa arafa ala hadha alfardhi, na akaarifisha juu ya hili neno fardhi bi annahu ma thabata bidalilin qat'iyyi la shubhata fihi, akasema faradhi ni lile jambo ambalo limethibiti kwa dalili ya mkato, na dalili ya mkato haina shubha ndani yake. Wa anna alwajiba, na kwamba neno wajibu au jambo la wajibu, ma thabata bidalili dhanniyi fihi shubha, ni lile jambo ambalo limethibiti kwa dalili ya dhanna, na kwenye dalili ya dhana ndani yake kuna shubha. Wa hadha huwa almukhtaru, na wakasema na hii ndio taarifu iliyochaguliwa. Kwa nini imechaguliwa? Lianna maana alfardhi fi lugha, kwa sababu maana ya neno faradhi katika lugha aqwa, ina nguvu zaidi min maana alwajib, kuliko maana ya neno wajib katika lugha. Utaona tu katika lugha neno alwajibu linasema allazimu au saqit, ndio akasema idhil faradhu alhazu walqatu, ambapo neno faradhi lina maana ya kulazimisha na maamuzi ya mkato. Walwujubu, na neno wujub katika lugha lina maana ya asuqutu, kuporomoka. Kwa hiyo utaona alfaradhu akidu min alwajib, neno faradhi lina nguvu zaidi kuliko neno wajibu. Na wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema waqad inaqada alijma'u ala inqisami dalili ila maqtu'i wa madhnun, na kwa hakika ijma'i imefungamana, imekubaliana juu ya kugawanyika kwa dalili kwenda katika maqtu'u kuna dalilu alqat'i, na kwenda katika madhnun kuna dalilu dhanni. Yani wakikusudia falladhi yufiduhu alqat'i, lile jambo ambalo linafidishwa na dalilu alqat'i, yusamma fardhan, linaitwa ni fardhi. Walladhi yufiduhu dhanniyu, na lile jambo ambalo linafidishwa na dalilu dhanni, yusamma wajiban, hilo linaitwa wajibu. Na wakatoa mfano, kwanza as-salawatul khamsu, sala tano zinafidishwa na dalilu alqat'i. Na mfano wa pili alwitri, witri inafidishwa na dalilu dhanniyu. Kwa hiyo utaona faradhi ina nguvu zaidi kuliko wajibu, kama walivyoeleza watu wa mustalahul hadith. Watu wa mustalahul hadithi dalilu qat'i wameielezea vizuri sana na dalilu dhanni. Tena wao wakasema dalilu alqat'i alladhi yadhtaru alinsanu ila tasdiqihi tasdiqan jazima, ni lile jambo ambalo analazimika mwanadamu kulisadikisha usadikisho wenye nguvu. Kama yushahidu al-amra binafsihi, ni kama yule aliyelishuhudia jambo yeye mwenyewe. Kaifa la yataraddadu ila tasdiqi, namna gani hawezi kusitasita katika kulisadikisha. Lakini adhanni, dalilu dhanni tawakuf, ukiletewa kwanza we mwenyewe una stop, halafu kisha unatafuta dalili. Kwa hiyo ikawa faradhi ina nguvu zaidi kuliko wajibu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kwa haya tuliyojifundisha, lakini darasa inayofuata tutazungumzia alwajibu almukhayyar, wajibu uliowekewa khiari. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu za darasa hii azifikishe kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, na hasa Bi Zainabu binti Andrea mama yetu huyu, kadhalika Ramadhani Ndaki baba yetu.
Na walimu zetu ambao wametutoa tongotongo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.